Inakuwaje lakini?
Da, maisha ni haya haya, mwanaume ali.
Kama kawaida au sio? Mambo ya state ni aje? Yanaendaje?
Da, maisha ni haya ya kiongozi tu, kila sehemu unatakiwa uhangaike ili upate tonge.
Yeah. Hongera sana, nataka leo tuende straight kuzungumzia ngoma yako mpya.
Una
Nakumbuka ulivyonitumia nikakwambia ni ngoma kali sana kiukweli. Nimependa namna ambavyo umeweza I mean, Kimambo amebadilika humu ndani kwa maana ya beat tofauti na zile ambazo tumezoea kuzisikia Kimambo akizipiga na nini.
ah.
Just nipeleke through the process ya kutengeneza beat, ilikuwaje? Nani ambaye alikuja na idea ya this kind of beat?
Ah. Ya, hilo beat unajua, unakumbuka wakati ule nimekuja Bongo mara mwisho tumeonana?
Mm.
Nakumbuka siku hiyo Kimambo alinitumia beat fulani hivi.
Yeah.
Hilo beat nikaandika kweli mistari, nikaenda studio. Wakati nimefika studio, Kimambo akaniambia, unajua nini? Nimegundua kitu kimoja kwamba mziki watu wengi sana wanaufanya. Kwa hiyo nataka tufanye mziki wa tofauti ambao sijawahi kufanya.
Mm. Yeah.
Ndio akaplay party ile ngoma ambayo nilirelease, akaplay na hii beat.
Mm.
No, of course, no, my bad. Hakuplay ili beat. Nikatengeneza party. Baada ya mimi kutengeneza party akaniambia kwamba eti mwanangu, unajua nina uwezo wa kutengeneza beat ndani ya dakika 5. Mimi nikamwambia masiala nini?
Mm.
Ndani ya dakika 5 na likatoa hit song. Akaniambia ndio.
Mm.
Nikamwambia okay, basi hebu tuone ujuzi wako. Akatengeneza hilo beat baada ya mimi kurekodi party, lakini haikuchukua dakika 5, ilichukua dakika 15.
Okay. Mm.
Unaona, so nikaandika mashairi pale pale, nikarekodi verse ya kwanza na chorus. Sasa Kimambo akaniambia, unajua nini mwanangu, hapa unatakiwa umtafute mtu anayeimba kama Mjamaican au mtu anayeimba French aimbe humu.
Mm.
Sasa wakati huo ananiambia vile, mimi sipo kwenye mood ya kutengeneza kolabo, maana nina kolabo kibao zipo ndani, zingine nilikusikilizisha hazijatoka kwa sababu ya moja mbili tatu, nikasema sipo kwenye mood ya kolabo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo leo tunatengeneza kolabo ya Rhino The Don wa Kiingereza featuring Rhino The Don wa Kifaransa.
Mm. I say umeua sana, I say noma sana. Like ngoma hii mwanangu ina vibe kali sana kiukweli. Nikisikia beat tu inanipa mzuka, ni ngoma fulani ambayo amazing, lakini pia wewe mwenyewe namna ambavyo umepita humu ndani naweza kusema umebadilika sana ukiangalia pia kwenye ngoma zako zingine zilizopita.
Shukrani sana.
Au wewe unajionaje hiki ambacho umekifanya kwenye ngoma yako mpya My Heart?
Of course, unajua mimi ni mimi eh?
Mm.
Anayenijua mimi ni wewe unasikiliza kipi nachokifanya.
Yeah.
Unaona, lakini mimi nahisi kwamba eti kubadilika kwangu kumesababishwa na kubadilika kwa Kimambo.
Mm.
Maana alitoka kunipigia zile laza ambazo zipo 100% Bongo Flava. Mimi nilimwambia kwamba eti tu tunatengeneza mabio, naweza nikaimba chochote, Kireno, Kispanish, lugha zingine, na ngoma likaondoka.
Mm.
Nahisi kwamba eti yeye ndo wa kupewa credit kubwa sana, japo uandishi ni wa kwangu 100%, lakini tu kubadilika kwenye biti, yeye ndo alisababisha na mimi nibadilike.
Okay. Sehemu ya Kiingereza labda watu wengi tunaweza tukaelewa, lakini kipande ambacho umeimba Kifaransa sio wengi wanazungumza. Ulimaanisha nini? Like mashairi, tafsiri ya Kifaransa ambacho umekiimba humu ndani.
C'est dans les mains des billionnaires. Laisse-moi augmenter ton salaire, fais-moi oublier. Okay, ni kama vile si unajua umekutanana na mtoto mrembo ambaye yani kama hakuelewi hivi, anaona kama unazugazuga hivi, ndio unamwambia kwamba eti hebu wewe tulia hapo, upo mikononi mwa bilionea.
Yeah. Mm.
Sawa? Naomba mahaba kiasi kwamba nisahau kama nishawahi kupenda, niwasahau maex zangu wote.
Mm.
Yaani tufanye kama sasa leo hii ndo nimekutana na wewe na ndo mara yangu ya kwanza mimi kupenda.
Mm.
Unaona? So ya, na ukinipa mahaba ambayo yananifurahisha kweli, basi mi nitakiongeza kipato chako, yaani nitakuongeza mshahara.
Okay.
Ina maana kama nilikuwa na kuonga ndio nini Ford Mustang, sasa hivi na kuonga Lamborghini, ndio hiyo kuongeza mshahara nayo maanisha hapo.
Yeah. Mm.
So kwenye verse ya pili nimezungumzia vitu kama hivyo. Kwenye verse ya mwisho Sasa nimeshakuwa na huyo mtoto wa kike, alafu kama kuna watu wana maneno maneno, si unajua yale mtu akishaona kwamba eti huyu amependana na mtu ambaye ana kakipato kidogo, anataka wamharibie ili wachukue sehemu. Alafu namwambia kwamba eti wewe tulia hapa, umefika. Kama ni kukupenda mimi nakupenda leo, kesho, hadi milele nitaendelea kukupenda. Umeruhusiwa kuokota, maana kwako kweli mimi nitazivuga. Yeah, unaona vitu kama hivyo ndo nimeimbaimba kwenye verse ya pili.
I say noma sana. So unazungumza lugha gani mzee? I mean lugha ngapi?
Lugha hebu ngoja, nazungumza Kiswahili, nazungumza Kiingereza, nazungumza Spanish, nazungumza French.
Yeah.
Hizo ndo lugha za kimataifa.
Okay.
Yeah, ina maana kwenye zile international biggest languages hizo ndo nazungumza,
Okay.
lakini kuna lugha zingine zile kama wewe una lugha yako au baba yako zaliwa da, lakini baba yako ana lugha yake, zile ndo nazipiga piga kwa mbali nazo pia, yeah.
Okay. Bwana hongera sana. Wimbo ni mkali sana kiukweli. Inawezekana sisi tunausikia kwa sikio fulani la kusema kwamba wimbo ni mkali. Niambie wewe, baada ya hicho ambacho kilifanyika kati yako na Kimambo, wimbo beat ilitengenezwa ndani ya muda mfupi, dakika 15 kama unavyosema, lakini pia ukaanza kurecord verse pamoja na chorus siku hiyo hiyo. Baada ya project kukamilika, uli expect kama
Nilikamilisha, ngoja, sija kukata kauli.
Yeah.
Nilikamilisha project mbili ndani ya siku moja. Ile pati nimeiandikia studio, hii nayo nimeandika hapo hapo studio.
I say.
Ina maana siku hiyo moja nimerekodi pati na nimerekodi hii nani My Heart. Sio kwamba eti niliondoka kwanza nikaenda nyumbani tena nikarudi studio.
I say.
Siku hiyo hiyo moja nimerekodi nani ngoma mbili.
Bwana, ngoma yako ni international kabisa, kwa sababu ya namna ambavyo wimbo ni mkali, lakini pia lugha ambazo umezitumia humo ndani, Kiingereza na Kifaransa, ni lugha ambazo zinazungumzwa na mataifa mengi duniani. So nataka uniambie reaction yako sasa baada ya kuisikia Party na My Heart. Ulikuwa unazirate vipi? Najua kuna ile kwamba unajua kama msanii ukishakuwa studio na unasema kwamba hili ndo dude naliaminia, hili ni noma zaidi ya lingine. Niambie ilikuwaje reaction yako baada ya hizi ngoma mbili kuwa umezikamilisha ndani ya siku moja?
Ni ngoma ambazo nilisikiliza na nikasema kwamba eti hizi ni ngoma. Unaona kuna zile unasikiliza, mimi na ngoma nyingi ambazo nimesha rekodi baada ya hapo, lakini nikasema da, mbona hivi kama studio sikuwa na vibe.
Yeah.
Unaona? So but hizi project before hata sija release hii My Heart, kila niliyemsikilizisha hii project alikuwa ananiambia kwamba eti achia hili dude, achia hili dude, achia hili dude.
Yeah.
Nasema nikiliachia kweli nyinyi mtalipokea kama mnavyoniambia? Eti achia hili dude. Basi ikabidi kwa sababu nimeshakuwa na project nyingi na project zaidi ya 40. Ikabidi sasa ni organize niachie EP.
Okay.
Sasa EP yangu ina collab kama tatu hivi. Sasa kwenye hizo collab tatu kuna msanii mmoja ambaye alitoka under this management akaenda kwenye management nyingine. Tayari mimi nimesha upload EP yangu kwenye nani digital platforms. So ikabidi tena tuingie makubaliano na ile management nyingine mpya. So nikaonaje, unajua nini? Hii inanipotezea muda wakati tuna fit.
Msanii yupi huyo?
Ni wa international, sio wa bongo.
Okay. Okay.
Yeah, so wakati bado tuna fit na huyu, hebu ngoja mimi hii EP yangu niachie kwa mfumo wa kuachia project moja moja, kwa sababu vile vile nina muda mrefu sijaachia project. Nikiwaletea watu EP hapa alafu ngoma zangu kali zote zikaja zikabuma kwangu, unaona. So but reaction ilikuwa ni nzuri kutokana na kile watu walichoniambia baada ya kusikiliza My Heart.
Okay. Mimi nikwambie mwanangu, hii ni ngoma kali. Hata leo ungenisikilizisha Party na My Heart, ningekwambia anza na My Heart kwa sababu ni dude ambalo linaamsha sana kiukweli. I can't wait video kuona ikitoka.
Shukrani sana.
Sijui una plan ya kuifanya lini na kuitoa lini?
Oh, video, by the way, nina video nne ambazo hazijatoka. Nina video ya My Heart, nina video ya collab nyingine, na nina video ya ngoma nyingine ambayo ipo solo. Video ya My Heart nimeshaishoot, nilishoot last week, lakini Kwenye mkataba wa mimi na director aliniambia kwamba eti video inakamilika ndani ya siku 12. Sasa nikisubiri siku 12 ndio ni release project, nitakuwa sina muda mwingi sana tena wa kufanya interview kama hivi. That's why nikaona ni release sasa hivi, video ikikamilika ni tuna upload sasa video, watu wanaenda wana enjoy baada ya kusikiliza audio.
Video umeshutia wapi ya My Heart?
My Heart nimeshutia hapa hapa Marekani.
Okay.
Yeah.
So naelewa pia umeshapata reviews za watu ambao walikuwa hawajaisikia ndio wamesikia hii ngoma kwa mara ya kwanza, kwa maana ya mashabiki pia na watu ambao wanafuatilia muziki wako. Niambie wanazungumza nini kuhusiana na My Heart?
Da, ngoma kali, ngoma kali, ngoma kali. Sasa kwenye hapa WhatsApp hapa sema wana wanafiki wanaandikaga ngoma kali alafu wa comment YouTube. Ila so far sijapata negative comment hata moja kutokana na hii project
Yeah. Mimi nakwambia mzee, kama utaweza kulipa promo inayotakiwa, hili ni ngoma la kuondoka kabisa. My Heart naiona ni najua tumeshazungumza mengi sana kuhusiana na kazi zako, na ndio maana unaona leo nazungumza sana kuhusiana na My Heart. Nikutumia message pia nikakwambia kwamba hii ngoma ulivyonitumia tu link kuisikiliza kwa mara ya kwanza, nikaona ni ngoma ya kuondoka. So I think kama itapata promo inayotakiwa, ni ngoma ambayo itafanya vizuri sana.
ya promo. Kesi ni wale wanaofanya promo nao wafanye promo ya maana.
Yeah.
Yeah.
So utaratibu mwingine uko wapi, ukoje? Kwa sababu nafahamu umekuwa una push ngoma zako pia kupeleka kwenye televisions kubwa na vitu kama hivyo, zimekuwa zinaonekana pia na nini. Like strategies ama nguvu ambayo unapanga kuiweka kwenye My Heart ikoje?
Mimi kitu nachojaribu sana kukifanya ni kila project yangu mpya ifanye vizuri zaidi ya iliyopita.
Yeah.
So ninacho expect mimi, project yangu kubwa ambayo imefanya vitu vingi sana ni Party, to be honest. So nachokitarajia mimi ni My Heart ifanye mara 5 zaidi ya Party.
Yeah.
Yeah. So hayo ndo matarajio yangu nice.
Okay, umekuwa hauna experience nzuri sana kwa toka nimekufahamu na masuala ya collab, kwa maana ya wasanii ambao unawashirikisha na nini. Na naweza kusema pengine yamekuchange sasa hivi kuamua kufocus kwenye kufanya kazi zaidi mwenyewe. Bado haya mawazo yapo ama kuna namna pengine unafikiria itakuja kipindi utakuja kuamini tena kwenye hizi ngoma za kushirikiana?
Si kwamba eti sina experience nzuri, eh? Hapana, kwa sababu toka mimi nianze kufanya masuala ya mziki ni project moja tu ambayo isha kuniletea changamoto.
Yeah.
So sitaki kuzungumzia tena, lakini ukizungumzia project ya mimi na Chemical ni project ambayo tulishirikiana hadi kwenye promotion, tukabaki wana hadi sasa hivi tunachekiana. Tukija na Brother Sheta, hawa ndo watu ambao mimi nilizungumza nao. Ni mtu ambaye aliposti project yangu zaidi ya mara 4, na ni mtu ambaye hata nikiwa Bongo ananicheki, mdogo wangu upo wapi? Au ananiambia kwamba eti kama ondoka alitaka nimpelekee perfume moja hivi ya nani Gucci, ana Gucci yake fulani hivi anaipenda. So ni mtu ambaye bado tunaongea swala project kama ya Mr Blue, mimi na Mr Blue ni mtu ambaye alipushi project yangu, lakini kwenye ile collab mimi sikuwasiliana na Mr Blue. Alizungumza na mtu aliyemface kufanya project, lakini still nili appreciate kila alichokifanya kwa sababu aliposti kazi na ikaondoka, watu wakaipenda, nikaiona kwenye mabasi wapi, kila sehemu. So far ni project moja tu ambayo nahisi maybe ni the way ilifanyika ndo ilileta changamoto, lakini project zingine ambazo hata hizi ambazo zipo ndani ni project ambayo unaelewa kweli, okay, huyu kaniambia kutoka kwenye management kaenda kwenye management, vina make sense na still mnazungumza na management, unaona. Na kuna collab zingine zile unakuta yani, anyway, mi sina changamoto nyingi sana kwenye collab, to be honest, kwa sababu mimi nikifanya collab, wewe msanii ukihisi kwamba eti mimi ni mdogo, jina langu si kubwa, mi najua na hela. Kama ni promotion, leta michongo yako tutapromote.
Yeah.
Sawa. So msanii ukiona mimi amenichanganya sana kwenye collab, elewa kwamba eti sikujua, sikufikiria labda kazi haifiki mbali kwa sababu nina hela za kufikisha kazi popote inapohitaji ifike. That's why kazi zangu utaziona zipo Mine TV Europe, zipo Matres. Nakumbuka last time ulinitumiaga clip naiona ipo Trace wapi, na si wewe tu, watu wengi. So ni huyo msanii mwenyewe ndo ana changamoto, kwa sababu mimi ukija kwangu kwamba eti okay, Rhino, sikiliza, najua wewe jina lako si kubwa kama jina langu. Sasa mimi nataka hii kazi tusiachie kizembe. Mimi na hela za kuweka za milioni 1, milioni 2, milioni 10, niseme kwamba eti nipushi promotion yangu ndo nishindwe kuzipata. Unaona, ni vile tu msanii akijichanganya mwenyewe na changamoto zake, aki overthink ndo mambo yanakuwa hivyo. Lakini msanii akija kwangu mimi, sikiliza, wewe una connection mimi kwangu 1 2 3 4 5 6, budget ni hii hapa, tupushi ngoma, utaona kama alita trend East Africa wala Africa nzima.
Okay. Nakumbuka kuna kipindi tulikuwa tunaongea kuhusiana na plan zako za kufanya kazi na wasanii wakubwa wa Nigeria. Nafahamu ushafanya kazi na producer kama Chris Beat. I hope kuna wengine pia. Like plans zikoje collab na wasanii wakubwa wa Nigeria, kwa sababu sasa hivi Africa ukizungumzia unahitaji Nigeria, Tanzania, labda na South Africa kimuziki.
Ya kwenye EP yangu hiyo nilozungumza, nimekuambia of course kuna kolabo kama tatu. Hizo kolabo tatu, kuna kolabo moja ndo ya East Africa, kolabo mbili ni za West Africa.
Yeah.
Hizo kolabo mbili, moja ndo hiyo tunazungumza na management mpya, lakini nyingine makubaliano yapo kabisa. Sasa nisingeanza mimi kuachia kolabo wakati nina almost mwaka, miezi 10 ni almost mwaka huo.
Yeah.
YouTube yangu haipo active. So that's why nimeona kwamba eti ni release kwanza hii ngoma ya Amsha Amsha ili watu waamke nayo kabla hawajapoa tu wanapewa kitu kingine. Mwezi wa 6 tarehe 26 ninaweza na nafikiri kwamba eti nitaweza kuachia project nyingine kama sijabadili nani ratiba ya.
Okay. I can't wait kusikia hayo mawe mzee. So sema na mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi kupitia SNS. Anything kuhusiana na My Heart. Na nitaweka link ya YouTube hapo kwenye description ili wale ambao wanatumia YouTube iwe rahisi kwenda kuangalia, I mean kusikiliza kupitia YouTube. Lakini pia waambie platform zingine ambazo ngoma hii inapatikana.
Eh bana, shukrani sana kwa love na support ambayo mnanionyesha, na shukrani pia sana kwa SNS kwa sababu mmekuwa ni familia. So tumeachia project yetu mpya hapa inaitwa My Heart na ipo kwenye digital platforms zote. Ipo YouTube, ipo Boomplay, ipo Apple Music, ipo Spotify, ipo iTunes. Yani popote pale unapoweza kudownloadia any new music, My Heart inapatikana.
Eh bwana, all the best Yeah, all the best mzee, na naamini kwa sababu leo nilikuwa nasema specific tuzungumze kuhusiana na My Heart, tuipe time yenyewe iende.
Hicho ndio kitu ambacho.
Stories zingine next time tutapata time tutazungumza, lakini kwa sasa tupige tu kelele za My Heart kwanza tuone tunafika wapi, au sio?
Poa poa kaka, shukrani sana.
Ah, pamoja sana.
Okay.
Get in the know, come on and get with us. We've